Mimi Wachaga siwapendi kwa sababu nishakutana na Mchaga akanibia.
Hapana, huwezi kujumlisha watu kiivo.
Aha. Kwa kila mtu napenda na kila kabila unalipenda.
Ndio. Ndio.
Wewe unalipenda kila kabila au unapenda nyuzi tu zilizoshika?
Unajua kabila wala
Okay.
Hapa kila mtu anaongea hisia zake ujue.
unajua
Hizo zako Sara.
kabila halina tatizo.
Mhm.
Tatizo ni mtu.
Okay.
Umeona eh?
Kwa hiyo unajua wanaweza wakawepo hapa Wasukuma, ikatokea tu wawili au mmoja, wakiwa 10 akatokea wawili au
Umesikia hiyo? Mhm. Eh.
Na mmoja.
mmoja, wana tabia mbaya sana.
Mm. Mm.
Huwezi kuwajumlisha tu, mimi siwezi, yani siwapendi Wasukuma kwa sababu wana tabia hii na hii.
Yetu. Ah ah.
Hii wewe ni mmoja mtu umemfanyia hivyo, huwezi.
Hapo sasa tena nimependa kwa sababu umeguna Kisukuma. Wewe. Yaani inaweza kuwa una msukuma wako yuko vizuri. Yaani hata afanane na Wasukuma wengine. Unajua kupika?
Ndio najua
Sio. Chakula gani hasa ni master jikoni?
ugali
Ala, hujawahi kupika ugali mbovu mbovu, mbichi?
Sukuma.
huwa inatokea, ndio.
Inatokea. Wow, umewahi kufunga na kuomba na ikafika katikati ya siku ukasikia njaa ukatamani kuasi mfungo?
Hapana, sijawahi.
Hujawahi kufungulia katikati ya mfungo?
Hapana.
Huwa unafunga na kuomba.
Ndio.
Wow, safi sana. Unafanya mazoezi ya sauti yako?
Hapana.
Unaifanyaga mazoezi ya sauti?
Hapana.
Okay.
Kwa unaenda tunaimba.
Umezaliwa na sauti tu nzuri ya kuimba.
Namshukuru Mungu kwa sababu naamini hivyo.
Kuna watu wanaimba vizuri lakini sauti ya kuongea inakuwa mbaya. Yaani inakuwa yani ya ajabu ajabu tofauti na anavyoimba. Wewe una sauti, watu wanakuambia una sauti mbaya ya kuongea.
Yaani nikizungumza. Sijawahi kuambiwa hivyo. Sijawahi kuambiwa hivyo.
Okay. Ulishai kupondwa kwamba hujui kuimba? Ulishai kupata comment hivyo? Jamila hujui.
Shawahi kupata.
Ilikuwa ni kwenye wimbo gani? Patamu hapo. Tunamaliza jamani.
Sijui kuimba, mara unaimba Kisukuma. He, watu wanapenda hivyo.
Kisukuma kwenye wimbo?
Kwenye Kiswahili kabisa umekitumia au ndo ladha za
Okay.
Lakini mimi napenda.
Kisukuma?
Unajua comment zinamjenga sana mtu sana.
Okay.
Zinakufanya ujue watu wanataka nini, watu sasa hivi wako wapi.
Okay. Sawa. Bana, leo kuna ibada ngome ya Yesu Kristo. Kwa hiyo punde tutaelekea katika ibada leo, matangazo moja kwa moja ibada. Asante Linus Patrick na Patrick mwenyewe wa kamera. Asante pia Zabron, Lugano, Humphrey, asanteni sana. Jamila, tumefurahi kuwa pamoja nawe siku ya leo.
Nimefurahi pia.
Tunatarajia kwanza tuje leo utalala na tuzo pale kitandani, ujipige picha.
Amina. Amina, amina.
Atatuma. Umeona bwana? Sasa
Na hii nyimbo yake inayotoka sasa hivi inaendana hiyo tuzo baada ya ushindi.
Mimi nitakuwepo ukumbini. Kwa naamini kabisa nitashuhudia watu wote ambao wanachukua tuzo zao, na ukikosa nitakwambia keep it up. Kuna kulia.
Amina.
Umeona bwana?
Kwa hata kama akikosa lazima apate chakula cha moto cha kushtua.
Ndio kabisa.
Yaani ukisema
Unatuachaje achaje sasa tunaondoka.
Mimi nawashukuru sana wapendwa wangu wanaopenda kunifuatilia, wanaopenda kazi zangu.
Ndio.
Nawapenda na ninawashukuru sana kwa kuendelea kunisupport. Support yenu ni muhimu sana kwangu.
Wow.
Bila nyinyi hamna Jamila hapa. Kwa hiyo nawashukuru sana sana sana.
Oh yes.
Endeleeni kubarikiwa, lakini pia msiache kunifuatilia kwenye mitandao ya kijamii kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali kutoka kwangu.
Haya. Okay. Ndio.
Mtanipata kwa jina la Jamila Doto, lakini Instagram kunifollow kwa jina la Jamila Doto _official, TikTok na Facebook kwa jina la Jamila Doto.
Oh yes. Ndio.
Karibuni sana.
Niliposema unatuachaje achaje, huyu Mchaga alijua hela.
Hela.
Jamila Doto.
Au kweli Wachaga wana